Wewe ndio nimesikia, wewe ndio
Mko idle. Yaani omi ndo hostess ni nini? Hao sio walipima bro. So ni aje, niko na DJ Full Kid na his the Hulk. Use anatumianga 1% ya nguvu yake na anavunja kitu. So msimuone tu hivi, ni mzee. Oh, ni msee, mzee.
ni Unakumbuka akishika senke bike akifanya fanya hivi.
Yo. Hajaitumia 50%. Mnacheki hii nini? Hii ni ya kuosha carpet.
Mopa.
Anaivunja alafu aliuliza ati hizi vitu siku hizi wanatengeneza. Wanatengeneza na material gani? Niko mzee umevunja hiyo kitu. So hiyo imetosha kuintroduce mzee ni nini?
Tuseme hivyo.
Niaje niaje, mimi naitwa Pato, pia unaweza niita kwako. Manzee ya
Ah.
AKA the Hulk.
The Hulk. Unajua inakuanga una feeling fiti ukiintroduciwa mahali. Unapewanga sifa zenye si zako.
Oh.
Ukweli uko hizo sifa si zako.
Hizo sifa sio zangu.
Hizo sifa ni zako. Juzi actually bike imeisha mafuta hapo Russia, eh?
Ehe.
Huyu mzee ameinua pikipiki hivi. Oh, kidogo abebe pikipiki kwa mgongo tuende police station.
Kwa mgongo. Kuna wasee fulani waliniambia by the way, Pato anasukuma pikipiki ni kama ni baiskeli. Yaani hadi walikuwa wanaogopa tutawatoka.
300 kg sio mingi sana. It's something we are used to. I'm used to.
Lakini siku hizi sikuoni pia vizuri. Kidogo siku hizi kuna mtu amekudanganya.
Manzee niliona kumbe ngozi yangu pia inaweza kuwa smoother than this.
Anakutunza vizuri.
Pato unampigia simu hashiki. Hashiki.
Najua pia ni tamu
Hiyo maisha ni tamu. Wacha sasa je contract itaisha sasa.
Utarudi kwetu, back to the mixes.
Back to the week.
nikiambiwa siku kuambia
Uko on?
No.
nikiambiwa siku kuambia nifanyie hizo vitu zote.
Na wewe unajua unafanya. Unakosa tu kushika simu zetu na unajua tu itaisha.
Uzuri tunajua reset button ni gani.
Oh. Uko on. Wewe ni kama DJ Full Kid anajua kishaharibu anafanya reset.
Kuna penye unakujanga kujitafuta, kutafuta your identity back. Pombe.
Don't you think it is too late kutafuta your identity back?
It's not.
Ujue identity uendange nayo ukienda.
Umeongea English na hujakohoa.
Eh bana, unajua it's where I come from, eh.
Don't you think?
Don't you
Na bado hajaongeza therefore.
meanwhile,
Meanwhile.
However.
however, inquisitive.
Promiscuous.
Sasa unaharibu. Promiscuous. Promiscuous ni nini?
Sina idea, lakini niliona ikitumika mahali. I think nitaenda kutumia hiyo kutishia village chief mahali.
Ni kama msee fulani alipatana na wasichana wa Spain. Alafu anamwambia ati I know Spanish. Alafu anamwambia speak, anamwambia Vinicius Junior Mbappe. Nini anasema hizo majina yako. Haya. Au mademu anashika anajua na anaongea tu ma players ni nini.
Yaani Unajua Spanish unaweza ongea as long as una change tu venye accent yako kidogo tu na venye unaongea. Kuna vitu kama gracias.
Unaisema hiyo hiyo shas.
Juu ukisema na Kiluya Luya Kijaka inakaa fani.
Same case like unaweza ongea Kikisii, bora tu ukasirike, unaongea Kikisii.
Unakuwa Mkisii.
Hebu kasirika.
Oh, chingende
Kuachana na yeye, kuachana na yeye.
atakumaliza. Si walikuambia?
Nyange mbiere.
Uko na hidden talent wa.
But then like without Kisiis, Kenya haiwezi kuwa Kenya.
Uongo.
Those guys are our identity.
Si Kisii.
Kisiis and Kalenjins.
As in locally ama
Kalenjins, yeah.
No. Like unajua Kenya like ukienda hata wazungu wakikuja Kenya wanaonanga sisi Kenya tuko tribe moja fulani, tunaongea kilugha yetu ya Kikenya. But the moment wana learn kuna hizi zingine especially wanakuanga so much interested with Kisii. Kisiis I mean.
Uko sure?
For sure. Sio Masai.
Yeah. Kisii is our identity.
Okay, Masai ni hizo maculture ni nini but ukitaka kujua huyu ni Mkenya utajua tu yeye ni Mkisii, unaona?
Oh.
Kuna tu tabia Ukisii yenye inakuanga, eh.
Oh.
Hiyo ni ukweli.
Kwani nyinyi mnasema tabia za Kikisii zinakaaje?
Unajuanga tu kitu ya Ukisii kama unaona nikupatie hii kashata, hebu shika. Unaona vile umeshika na mkono ya left.
Sasa hiyo ndio ilikuwa karibu na ile ingine angetoka hiyo.
Ile si hiyo ndio angefaa kuchukua nayo.
Hii ndio ilikuwa karibu.
Hakuna mambo na karibu.
Hata mimi ungenipea ninge exchange mic nichukue.
Nachukue, unaona?
Juu.
Sasa lakini jueni nimekupatia hivi na ukachukua na hii mkono. Usichukue.
Acha nichukue.
Sasa unaona kujifanya pia. Ati sasa najua.
Kisiis left the chat. No. We love them by the way. They are our people mazee.
But mimi hupenda kama umelewa by the way unakuanga on.
Unakwanga energetic ni nini. Ule dem amesema nduma zako ziko ready. Unakumbuka ukipiga oda ya nduma?
Nilioda nduma.
Ameniambia ati anaitwa aje, nikasema Pato jana.
Nani hiyo?
Why the hell did I order nduma? Like nitafanyia nini?
Pia yenyewe nduma wai. Mbona si ugali?
Unakumbuka ukiambia wasee mkiacha kutumia simu mnaweza piga story mingi.
Mimi?
Mama. Wow.
Funny thing, mnaniambia nilioda nduma.
Uliona nduma ukasema ati tutapika zile nduma zako kesho tukujie.
Mimi mwenyewe hata sikulangi nduma, nilioda nduma.
Wow.
Kumbe ulevi eh?
Watu ndakuonyesha, mimi sikudanganyi.
Na Pato niliacha ukisema umeachana na
Pombe niliachana.
kumeenda aje hadi ukaoda nduma.
Ni pombe inakutafuta.
Nilikuwa nimetoka mahali nikaacha kwa counter.
Pombe iko na inaitwa aje attachment issues kwako.
Yeah, unajua tukiacha pombe watu wa club watakosa kazi.
Nyinyi wala kufikiria maisha ya watu.
Yeah, we care about other people.
So ili ukufe ndio hiyo.
Ako na familia nini nini.
Yes, na wako na familia.
Unaona Faith Chef hapa amesema
Uko paka na namba yake.
amesema nduma ziko ready.
Alikuchukulia namba in short. Tuendelee na conversation eh.
Azizi ilikuwa kuhusu chakula ni nini? Sijui.
No, funny thing amemsave Faith Chef. Na Matata walisema nini?
Kula DMP.
Tata alisema
Tunakula di?
Ukamsave chef ikuwe easier for you.
bora tushibe pro nani ati prof. Bora nataka kuita prof.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Tutaenda tuchukue hizo nduma baadaye tu promote biashara.
Oh.
Si mnajua tunakulanga pesa ngapi?
Yeah.
Yeah, speaking of chef,
Nyamaza mzee.
Huh?
Wewe amenyamaza.
Mi nataka muongelea kitu inanihusu eh.
Oh, wewe unaongelea kitu tunakuhusu.
Kitu inanihusu huku music entertainment.
unajua nilikuwa naambia DJ Falkid ako na time sana na DJing mpaka hana social life.
Ati ana social life. Kwa time DJ tumeingia club ana pesa. Like unaona tu yenyewe full kid ana pesa. Zikashika.
Alikuwa anangojea deposit.
Asi hata deposit ama nini zikashika. Akaona tu msichana.
Chana.
Bwana alienda akashika mzinga. Na akasema hii ni msichana.
Najua aliambia bartender. Alibidi in fact hata
Actually hata nilituma one of us eh.
ulimwambia kuna turntable
Ulituma mtu,
Ilikuwa nani?
pale.
Njoro.
ulimtuma ende mzinga.
Nimwambia endea mzinga fulani. Eh, huyo dem alikuwa on ba.
Nakwambia kutoka hiyo siku mtu akiniambia na pesa siamini.
Unajua alicalculate zile vitu zenye ako nazo na bei zenye ziko, akaona hizi zikiuzwa ama zikiachwa.
Alizozia
Juu hiyo turntable ni pesa ngapi? 80K ama 100K?
Ukaona inaweza enda niuze turntable 80K, simu 5K.
simu 5K.
Simu zinimbwaki ni
Oh.
Ni ya mkopa.
5K. Asiye mko.
Yalipa mdogo mdogo.
Legit, lakini kwangu worth yake imepungua.
But umse akona simu yenye sijaielewa ni simu gani. Najuaga akona simu iko on until aniambie type ya simu yako anatumia. Walai akirecord inachawa HD. Lakini kuna saa inafika ina behave ka Infinix, ina behave ka Tecno.
Ai, brand yake.
Walai sielewangi hii simu. Hii ni simu gani? Pro camera, unaona? Pro.
Simu yenye imeandikwa pro camera nyuma, yani unakumbushwa hii kamera ni hatari.
Azi cover ndio si hii simu, but hii simu manzi iko on.
Achana na hiyo simu. Yeah.
Hii ni Tecno actually.
Ni Tecno. Wow.
Ati wow.
Umesurvive na hiyo Tecno.
Ni Spark kutoka second year.
Tangu nikujue umekuwa tu na hii simu.
So DJ Fulkid ulisema uliwei msichana na turntable, ukaona mzinga iletwe kwa meza.
Ah, sio tena timetable hiyo. Nani hiyo day si ati nilikuwa job.
Yeah.
Kwa nimeenda tu hang out hivi kidogo. Ilikuwa bash ya boy fulani hapo. Hey, sasa wacha mrembo aingie sasa. Sikuwa nimemuona. I contact hivi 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 hivi, nikaambia ODEROO bas. Ule sasa. Ule Roy kaniambia shamzinga. But actually sijui kulienda aje after hapo.
Na ukaitisha mzinga. After hapo sijui ni kama zilikuwa tu zikishika zikashuka kwa realize zilishuka na yeye. Kama ameendaga gani?
Ulikuwa club gani?
Space.
Tulikuwa Space Key.
Oh, unajua zile lighting za space huwa zinadanganya mtu, unafika kwa nyumba.
Zinapaka mtu filter, si ndio?
Yes. Unatoka na Huddah Monroe Space Q manze, kufika kwa nyumba uko na James Bond,
Demo FB, demo Facebook.
uko na demo wa Facebook. Ama ule manzi wa Kibera. Yes, unajua
Kweli wa Facebook ako na nini?
demo wa Facebook.
Unajua tu ni 1B.
Mimi hapo sita comment kitu yoyote because there's nothing to say.
One by. Mimi nasema tu one by.
Demu wangu wa kwanza by the way tulitoa na Facebook. So mkisema demu wa Facebook ni kama nichomea.
Azina anajiitanga hivyo demo FB.
Na azi nilimtoa Facebook.
Na mimi nasema demo FB anajiita demo FB.
Oh sa
Yaani hiyo ni jina yake, wenyewe unajiita ODEROO.
Yeye anajiita demu wa Facebook. Wow.
Sasa ametolewa Facebook.
Mko na exposure huko nje.
Exposure.
Mimi niko zero. Wow.
Ulikuwa unasema ulipata demo wako Facebook wa kwanza. Hiyo siku filters zilikuwa nini nini ama?
Hazikuwa hata by the way, kitambo ilikuwa raw ile ya unaonekana tu msee bado hajajipata ndege.
Ilikuwa roho
Yeah, zile picha zenye wasichana walikuwa wanapiga kama wameshika kiuno hivi.
Ameinama.
Ameinama.
kama Wakisii kidogo hivi.
Yeah.
Si unaona? Umeona?
The identity.
Imefika tu kwa Wakisii, imefika tu kwa Wakisii. Yenyewe ni identity ya Kenya. I've proven your fact. Kula kashata.
I told you we have to identify ourselves.
Unaona umechange.
Yeah. Nimechukua na right.
Umechange. Yeah. Na ukajipatia kwa left, umerudi kwa Kisii.
But I truly appreciate Kisiis.
Ehe.
Mi nimesoma penye kuna Kisiis, they are very hospitable.
Wasiptable.
Yes.
Yes.
Wanakuanga very warm.
Warm.
But mi kitu linibo na Wakisii ni ya Wakisingi watu.
Yes. Yeah.
Unaona?
We
Hiyo kitu linibo sana.
hiyo naye nimepata hiyo. Hiyo nimeng'aa. Umeelewa hiyo? Ama imepita tu?
Nilikuwa najua Wakisii.
Wakisii hawakisingi mtu.
Wazee nikajoga pia Wakale ni wazee wakale tu sana. Hivyo hivyo.
Mdagi mdagi.
Mdagi mdagi mdagi.
Yes.
Yaani pole pole tu mdagi mdagi.
Unajua Kiswahili pia.
Hiyo si Kiswahili bro.
Yaani Sheng. Mdagi mdagi inaka Kiswahili, mimi siko najua.
Unajua kudate Kalenjins ni very risky. I say apart from kupeleka mapenzi mbio mbio, una mdate date after a while anatokea na mwanajeshi bwana.
Mbona?
Cadet.
Those people who wana date polisi, wanajeshi. Sasa jamaa akiwa mission ni nini anakwambia mimi niko single, baada kidogo una KDF amekuja.
Mzaya anarudi.
Yeah.
Jamaa kwake anafika na donjo.
Unaachwa nyuma.
Mse wa miai.
Bora si hapo ukiwa hapo ulikuwa ni kama uko kwa contract.
Definitely unaachwa nyuma. Kalenjin waruka.
As in your time is over. Na plan kitu kama the bag very soon.
Kama the bag.
Kama the bag. Unajua the bag venye imeshika.
Oh ah. Nakushika sasa.
Umeelewa?
Eh.
Utaita yako aje suitcase ama handbag?
Actually
Suitcase.
ama kiondo, zi unajua kiondo ni ile
Ba, sita kiondo. Wewe sina Kikuyu tuko Mrima. Kiondo.
ile kiondo.
Yes.
The kiondo.
The Kiondo season 1 ama episode 1.
Yeah.
Episode. Ama the kiondo 1.
We mko serious kwanza hiyo kiondo iko on ama ni fikirie kitu kingine? Unajua
Kuna mapenzi. Mapenzi, mademu wameiva kwa hiyo kiondo.
madem kuna msee anaorganize madem.
Kuna msana organize madem.
Ai, hata uite kiondo itashika.
Itashika yeye hata ita kiondo, si ndio?
Kama wameiva.
Eh.
Ai.
Juu
Wataingia ndani hiyo kiondo.
Tutawatoka kiondo tukiwaleta ka stage.
unajua kiondo inakuwa imeiva kabla ikuwe kiondo. Si ni pumpkin fulani.
Zi.
Kiondo ni pumpkin.
Hapana.
Kiondo.
Kiondo si pumpkin.
Oh, calabash ndio pumpkin.
Si.
No, no, no.
No, uko nje kabisa.
Kiondo ni?
Si kabag.
Kiondo ni ile kiti ya kubeba mashopping nini
Ile
Anasema ati imetoka kwa pumpkin.
oh, umesema venye imetoka kuundwa.
Anasema hivyo.
Sapri what?
Iki nimeitengeneza, kenye nimeitengeneza imetoka kwa pumpkin. Ndio ikuwe kiondo.
Si saiso, saiso.
Imetoka kwa saiso.
Mwambie.
Oh, kiondo ni kwa sisal.
Ama ukasema kiondo gani?
My bad, exposure.
Exposure.
Najua mimi sijazoea vitu za huko chini.
Umezoeza juu.
Kiondo ni ile ya wamama wanabeba sana sana washushu hivi hivi wa Kikuyu, eh.
Yeah.
Sawa, so tutaita the kiondo ama tunaendelea bado kutafuta jina.
Na ile hangout yetu ile the evening ama hiyo bado tuiweke.
Hiyo bado ika pending. Hiyo ni the evening hangout. Yeah.
Actually very soon, yeah. Hiyo ni kitu ya very soon.
So mngoje the kiondo, tutawaita, tutawapanga with the one and only the slow coach DJ Full Kid.
With the one and only DJ.
DJ Slow Coach, eh?
Yeah.
Falcon.
DJ Full Kid, eh.
Yeah, municheck YouTube, yeah, municheck YouTube.
Oh, Full Kid. Unajua kila mtu anakutanga Full Kid, mimi nakutanga tu Full Kid.
Hivyo ndio actually ilikuwa inafaa ikue.
Na Full Kid ikatoka wapi?
Ilikuwa inafaa ikuwe full kid.
Si full fal.
Na story ingine.
Fal.
Eh.
Actually ilikuwa inafaa ikue fal. Mkazoea kuniita full kid, full kid. Wewe ndio ukakwama na hiyo full kid.
Mimi ni kienyeji, mimi nakuta tu full.
Si fal ungeandika FA.
Ah ah. Ndio maana niliweka single L.
Sasa utatuelimisha.
Ah, ndio fal. Kwa hivyo ni fal.
Utatuelimisha.
But mbona Fulham iko na single L na ni Fulham?
Fulham.
Juu hiyo L2 na ikuwe full. Unaona L1 ni fal.
Hey, but si Fulham ni L moja. So ni Fulham.
Umeng'aa.
Ulikuwa unaweza Professor! Professor!
Nimekupata off guard kidogo lakini ni sawa.
Eh?
Hapo mmenipata.
Eh?
Jo story, Professor ametumalizia show.
Professor ame end the clip.
Ame end.
Fulham.
Welcome back, manze mkumbuke kusubscribe.
Yeah, mkumbuke kusubscribe, msikose. Na ni kucomment na kushare na kucomment na kushare na kulike.
Yes.
Chuka Buzz, thank you for having us.
Na tulisema bibi ya wenyewe sa.
No goes on.